Nyie kina mama ndio mnaoteseka, na mimi sikubali kuona kina mama wa kijiji chetu hiki wakiteseka, kwa sababu rais ni mwanamama, si ndivyo? Anajua madhila na matatizo ambayo nyie mnapitia. Sasa mimi kama mwakilishi wake, kama msaidizi wake, nitahakikisha kabla ya mwezi wa 12 tunajenga hii zahanati. Lakini mzigo wa pesa uko hapa kwa wanaume na kina mama. Mimi munidai mabati. Mimi munidai nini? Wangapi watatoa fedha inshallah? Mheshimiwa Rais amenituma huku nishirikiane na nyie, tushauriane, tuendeleze maendeleo na kuhakikisha kwamba amani na utulivu katika kijiji chetu cha Mwandi unaendelea kuwa mzuri. Tuko pamoja eh?
Kwa kweli akina mama tunapata tabu sana katika huduma ya mama na mtoto. Katika kijiji chetu tunakutana mara moja kwa mwezi. Kitongoji hiki, vitongoji vyote, maana kijiji kichote tunakutana mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo tunapata tabu, tunaomba mtusaidie, na zahanati ipo mbali, kama kipindi cha masika wajawazito wanapata tabu sana. Wanapotoka hapa kwetu mpaka kuvuka kuna mto, kweli kuna kizuizi kikubwa sana. Kuna kipindi kinajaa maji. Kwa hiyo tunakosa huduma, mjamzito anakuwa anazalia njiani. Kwa hata tukienda kule tayari inakupo huduma hakuna. Na sasa hivi kipindi kama hiki wakunga wamekatazwa kutoa huduma. Kwa hiyo tunapata tabu sana, tunaomba mtusaidie serikali jamani.
Kutokana na changamoto tulizokuwa nazo ni kwamba zahanati hiki kituo cha nani kiko mbali sana, tunapimia katika yani ofisi, jengo la ofisi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jamani, tunaombeni jamani mtuletee hata nani zahanati, jengo la zahanati tujengewe. Kwa sababu tunapata shida sana, changamoto yani kubwa sana, kwa sababu unakuta tunaamka asubuhi na baridi, tunakuja hapa tunashinda hapa hapa na njaa, watoto wanapata shida sana.
Tunatoka kilomita 5, urefu wa kilomita 5 tunafuata kliniki. Alafu kliniki inatumika kwa mwezi mara moja na mama wajawazito. Pia tuna changamoto ya zahanati. Sisi wamama kulikokuwa na zahanati na sisi tunakotokea huku kijijini kwetu ni umbali wa kilomita 5. Wamama unakuta njia yenyewe ni chafu, unapakiwa kwenye pikipiki, wamama unakuta tunajifungulia njiani. Tunapata shida. Ukienda kule kwenye zahanati unaambiwa umetumia makosa kuzalia njiani.
Jina naitwa Bundala Paulo Joseph, ni muuguzi mfawizi wa kituo cha afya Magubike. Niko hapa kijiji cha Mwandi. Kwa leo nimekuja kutoa huduma ya chanjo mkoba, yani outreach. Huwa tunapanga ratiba ya kila mwezi mara moja. Kituo cha afya cha Magubike kina sehemu tatu na chenyewe cha nne. Kuna Mwandi hapa, kuna Chaumbele na kuna Ifunde. Kwa hiyo kwa kila mwezi hizo sehemu zinapata siku moja. Na kwa nini tumeweka hiyo? Tumeweka kwa sababu wakazi wa Mwandi na kituo chetu ni mbali kidogo kuja kupata huduma kule kituoni. Na kitu kingine kinachofanya tuwafate sisi, kuna changamoto ya mto. Mto wa ukijaa maji huwa kuna shida sana watu kukatiza kuja kuzifata.